Kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Under 20 Premier League 2021 wakichuana dhidi ya Mwadui Football Club, na timu zote hizi mbili zimefuzu kutokea katika kundi C. JKT Tanzania wakipita kama best loser ya pili, kundi ambalo limeongozwa na wanasupa Nkurukumbi itatinga hatua ya nusu fainali wili yenye timu nne kila kundi, wakiwa pale nahodha Mwadui akiwa ni mlinda mlango Kelvin Kayego. Kikosi cha JKT Tanzania kinaundwa na mlinda mlango Mohamed Bomoa, Karim Mfaume. Wameanza na mlinda mlango wake Kevin Kayego Rostan, na safu yake ya ulinzi ikihudumiwa na Salim Juma. Haruna Aldolf ni kocha wa timu ya JKT Tanzania, ni kocha wa Mwadui Football Club, kocha wa Mwadui Football Club ya nane bora. Karibu sana Azam Complex, mchezo wa ufunguzi hatua ya nane bora ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20 mwaka 2021 ni JKT Tanzania dhidi ya Mwadui Football Club. JKT wakianza kwa kasi ya kushambulia, weka cross moja ndani huko, kana kuondosha Ambrose Alwatan Ramadhan Goda ndio nakutangazia. Kaiza Mloka anapambana bado, Kaiza Mloka anafinya mtu, anateleza, lakini bado anakaa sawa sawa, jaza cross ndani huko, nafasi ile bado inategwa, nafasi weka mpira moja ndani huko, wanaukosea, wanacheza na mlinda mlango ule, anakamata mlinda mlango Mohamed Bomoa. Haya, Kaimara Elia Isaya cheza pasi moja ya kutambaliza ndani kule, nafasi kwa Mwadui Football Club, anacheza mlinda mlango na kuondosha Mohamed Bomoa. Alikuwa nafasi nzuri zaidi anayo Richard No. Anajaribu kuondoka mwenyewe Elia Isaya, Elia piga shuti moja la mbali, Elia Isaya anacheza mlinda mlango Mohamed Bomoa. Mashuti mawili ambayo yamelenga lango mpaka sasa kwa Mwadui Football Club, weka mpira mmoja ndani huko, cheza kwa kichwa, anakamata mlinda mlango Bomoa tena. Hamdan Sarman, goal kick. Tazani ni free kick. Cheza pasi, mpira mmoja mzuri sana unakwenda nje. Alipiga hesabu zake akakevu mpira ambao haukufanikiwa kulenga lango wala kumbugudhi mlinda mlango Kelvin Kayego. Vincent Bundala na cross ndani huku, nafasi inatengenezwa tena kwa mpira mmoja ndani kule unakwenda nje. Cross ile ya Vincent Bundala, pigwa mpira mmoja mnyunyizo mzuri sana, akafanikiwa kucheza Jamal Ramadhan, lakini haya, nafasi sasa ile kwa Mwadui Football Club, piga pasi mtambalizo na cheza la kuondosha Bruno Ngonyani. Kwa tena Karimu Mfaume, jaza cross nyingine ndani, kuna nafasi nzuri sana kwa Vincent Bundala, anageuka Bundala, mwamuzi ni free kick. Aleka cross nzuri Karimu Mfaume, baada ya kucontrol anataka kugeuka, kitu ambacho hajakubaliwa kukifanya. Hamdan Salman tena kuna kwenda nje, anageuka upande wa pili Hamdan Komba, cheza cross ndani huku inaparazwa kwa kichwa, inakwenda nje, ni goal kick. Angalia cross hiyo, alifanikiwa kucheza kwa kichwa Jamal Ramadhan. Ukosi mashabiki hao ni mashabiki wa soka, lakini baadaye wanakuja kujikuta tu. Dennis Tamba anausahau mpira, anaurejea tena na anaupata. Chapa mpira kofi, anacheza mlinda mlango, anaunyaka Mohamed Bomoa. Wakati mashabiki wakitazama kabumbu hii na kwa hamu wakisubiri mchezo wa Simba na Yanga hapo baadaye katika uwanja huu huu wa Azam Complex. Ni burudani juu ya burudani. Pigwa pasi moja nzuri kwa Jamal Ramadhan, anatoka mlinda mlango Kelvin Kayego. Kutoka kwake ni alitoka.
Vizuri sana na kufanikiwa kugusa mpira Kelvin Kayego, mlinda mlango wa Mwadui Football Club, akimnyima nafasi Jamal Ramadhan ambaye anaonekana kuwa na uchu sana tangu kuanza kwa mchezo huu. Cheza 1-2 ile foul. Anachezeka madhambi kwa Michael Michael, mshambuliaji wa Mwadui Football Club ambaye yuko chini.
Dakika 2 zimeongezwa kukamilisha kipindi cha kwanza.
Hii ni foul ambayo alicheza Johnson Lengata.
2 minutes. Matokeo mpaka sasa, JKT Tanzania JKT 0,
Mustafa Tila naye amepata shida.
JKT 0.
Wanapoteza umiliki wa mpira, lakini mwamuzi anapuliza kipenga kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Kabumbu ikiwa inaanza kwa awamu ya pili na ya mwisho katika mchezo huu.
Mchezaji jezi nambari 49 Jama
Kwa cross inayoishia katika mikono ya mlinda mlango Mohamed Bomoa.
after substitution.
Bomoa mlinda mlango anapanga watu wake. Kaiza Mloka. Herman Masenga weka cross ndani huko na Kaimara na kuondosha mpira ule. Akiachiwa Saya Elia, wanakaa imara JKT. Mloka anapangusa wa kwanza, wa pili. Mloka bado anapambana kweli kweli akiwa anakaa imara Karimu Mfaume na kuondosha mpira katika hatari. Wanapita wa kwanza, wa pili anatambaliziwa. Kwa pasi nzuri anacheza Mohamed Bomoa. Hatari haijaondoka sawa sawa. Hakuna penalty, mwamuzi anasema. Haya, wameupora JKT Tanzania sasa. Dribbling ya kwanza, ya pili anachezea foul. Jamal Ramadhan, mshambuliaji wa JKT Tanzania, anaonekana amepata shida mdomoni na mwamuzi ameamuru kwamba akatibiwe kwanza. Anaonekana amepata shida kwenye jino na daktari anamtoa nje. Ni foul ya njano ya kwanza inakwenda kutoka mfukoni mwa mwamuzi Hussein Katanga kutoka Tabora. Dennis Tamba na cross ndani. Kaimara JKT. Kiverege akiingia kwa nafasi ya Salum Nyembwa.
In jezi number 9, Boniface Kibere.
Kwa cross ndani huko nafasi kwa JKT. Pigwa mpira ambao unabatiza walinzi ule na kuondoshwa katika hatari. Bado ni wao wajali Young Africans. Kwa mpira mmoja ndani huko anaupaka mafuta mlinda mlango. Pigwa mpira lumbulumbu ndani huko. Mchezo kwa kichwa. Oh! Jukumu la free kick. Said Kibaba kisha katika mikono ya mlinda mlango Kelvin Kayego. Anaruhusiwa kucheza sasa. Pigwa mpira unabatiza ukuta kwa mara nyingine tena. Mpira miwili ya foul ya Primo Ngonyani na kubatiza ukuta, mmoja kipindi cha kwanza na baraza kwa kichwa. Nafasi sasa kwa Boniface Kiverege. Boni anamkamua mtu, Boniface anamkamua wa pili tena. Mazingira yanakuwa magumu. Back pass kwa Karim Mfaume. Jaza cross ndani huko, control. Nafasi ile wako mpira moja ni kambani, unaandika bao la kwanza JKT Tanzania. Anawaambia tulieni. Dakika ya 79 JKT Tanzania kwata zinakubali. Wanapiga paredi la muda. Hatimaye anakubali mlinda mlango Kelvin Kayego.
Imetulazimu kusubiri dakika 79 ndipo kushuhudia bao la kwanza, na mashabiki pia wanafurahi mno. Inaonekana kitu ambacho amekisubiri kwa muda, lakini alikuwa nalo bench bao lake Said Kibaba akiingia kuchukua nafasi ya Jamal Ramadhani ambaye majeraha ndiyo yamemtoa nje.
Goli kwa JKT Tanzania
Cross ambayo ilichezwa, walinzi wakazembea, Said Kibaba akapiga mpira ambao ulimshinda mlinda mlango Calvin Kayego na kujaa kambani. Juhudi zimelipa.
Goal for JKT Tanzania, scored by player jezi number 8.
Makosa ya kiulinzi yanawagharimu Mwadui Football Club. Kutokata tamaa kunamnufaisha Said Kibaba. Rege. Kwa pasi moja nzuri tena kwa Boniface. Control inamkatalia. Tuna Gift Sadiki, pigwa mpira wa batiza ule. Analazimisha, anachezewa. Mwamuzi anasema sio foul. Finya mtu mzuri sana Vincent Bundala. Tenga pasi, anatoka mlinda mlango na anafanikiwa kucheza mpira Kelvin Kayego. Pasi yake inakwama njiani. Haya, nafasi sasa yule yule Said Kibaba. Said Kibaba anajaribu kumpindua mtu. Said Kibaba haraka imemponza. Alama tatu zikienda JKT Tanzania, likifungwa bao moja pekee katika mchezo wa kwanza, mchezo wa ufunguzi, hatua ya nane bora ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20. Dakika 90 za nguvu mno. Takwimu zikionyesha mashuti matano lilenga lango kwa JKT, 4 kwa Mwadui Football Club iliyokwenda nje ni 12 kwa 2, wakati kona ni 4 kwa 2 na foul zikiwa ni 15 kwa 14, kupotea ikiwa ni mara 5 kwa JKT, mara 4 kwa Mwadui Football Club. Kadi ya njano 1 kwa Mwadui, 2 kwa JKT Tanzania. Hakuna kadi nyekundu iliyoonyeshwa. Asilimia 57 ni za umiliki kwa JKT Tanzania na 43 ni za umiliki. Full time Azam Complex, mchezo wa kwanza JKT Tanzania 1 Mwadui Football Club 0.